Nimeona nikutafute kwanza, hatujapiga story baada ya baby shower, si ndio? Nikasema bana Kelly, haiwezekani tulimtafute, hili jambo ni kubwa na watesi wanataka kujua kinaga ubaga kuhusiana na issue kwanza baby shower. Kwanza umeionaje kwanza baby shower? Imetrend haijatrend?
Ah, baby shower iko 10 over 10. Unajua toka baby shower ni Zuchu tu ana trend hivi, watu wote wamekaa pembeni. Kwa hiyo baby shower ndo habari ya mjini, imefanyika vizuri. Umeona kuna watu walikuwa wanataka kupigana ndani ndani mule. Yaani hizi shughuli hivi hii shughuli za vitu vya vibao kata hivi jamani, zina changamoto.
Watu wanapenda vikumbo.
Wamekaa wametulia muda mrefu, ilipoanza tu kibao kata ilivyoingia jioni, ikawa tatizo.
Sawa. Siku ya baby shower, moja kati ya kitu ambacho pia watesi walikuwa wanakisubiri kwa hamu sana ni kuonekana kwa Diamond. By the way, Diamond alionekana pale na akitoa cha kwake na mapenzi yamerudi upya kama tulivyoona. Lakini moja kati ya kitu ambacho watu watesi walikuwa kusubiria sana kwa hamu ni kuhusiana na issue ya Mama Dangote kutokea kwenye shughuli hii. Maneno akawa mengi, oh, Mama Dangote hajaenda kwenye shughuli, mara wapatane na Zuchu na nini na nini. Lakini pia tumeona juzi kati ameposti. Kwanza tuanzie kwenye baby shower. Ilikuwaje unahisi Mama Dangote kutokwenda kwenye baby shower ya Zuchu? Na tunafahamu pia Zuchu alikuwa na kwenye ile hali hakuweza kwenda kwenye birthday ya Mama Dangote. Kwa imekuwaje?
Unajua watu wanashindwa kuelewa kuna kitu kiko nyuma ambacho kinatofautisha, kunakuwa na tofauti kati ya Zuchu na Mama Dangote. Watu wanasema kwa nini Zuchu hakwenda kwenye birthday ya Mama Dangote, lakini wiki moja nyuma ilikuwa birthday ya Zuchu. Hakupostiwa na mtu yoyote upande wa kina Diamond, wala tu kumuishi, kumpigia simu kumuishi, hakufanya hivyo. Sasa nadhani na hali yake useme mnataka tena aende kwenye shughuli ya Mama Dangote, hilo kikweli itakuwa ni uongo. Mnaona Baba Levo pale alieleza kwamba alikuwa mjamzito. Sasa kuna tofauti kati ya hawa watu wawili. Tofauti ya kwanza ziliwahi kusemekana hapo nyuma kwamba Mama Dangote anachukia kama Zuchu akigombana na Diamond anavunja vitu ndani. Hakuna mama ambaye ataweza kupenda hicho kitendo. Cha pili inachosemekana kwa nini Zuchu na Mama Dangote hawako sawa, mama yoyote mwenye mtoto wa kiume, mtoto wake akienda kuoa bila ya kutambulishwa mama kwanza, yani hiyo kinyongo kinakaa. Tusimlaumu tu Mama Dangote anafanya hivyo, ila tunaifanya mtandaoni. Mmeniona mimi ndo namshurutisha Mama Dangote waya mumposti. Unajua yani unaweza usiposti kwa ajili ya Zuchu, ukaposti kwa ajili hata ya mwanao, lakini mmeona ameposti kwamba wanamkaribisha mjukuu wake kwenye familia yao. Hivyo ndo tulikuwa tunataka jamani, hata kama kuna tofauti, hata kama mna ugomvi, basi kuna moment mtu akiwa nayo, weka ugomvi wako pembeni, fanya lile jambo liende. Kwa hiyo mimi Mama Dangote amenifurahisha hilo. Hata kama anajua yani kuna vitu Zuchu na baba amekosea, mtoto wake na Diamond na Zuchu amekosea, lakini eka pembeni, twende na hili jambo lililopo mbele yetu kwanza. Alafu baadaye wewe kama mzazi unaweza ukawaita, mwanangu ulikosea 1 2 3 4. Mmeona Esma ameanza kuongea kwamba kuna message sijui alizisoma na nini na nini na nini. Ya, tuweke zile ugomvi pembeni kwanza. Twende na hili jambo. Kila mtu ni Zuchu anampongeza, Zuchu kajifungua, Zuchu yuko kwenye furaha sasa hivi, tumpe hiyo furaha yake. Alafu baadaye kama unaweza kumtafuta kumwambia mwanangu, mimi ulinikosea 1 2 3 4 5. Alafu kama yeye kama mtoto ana wajibu wa kufanya nini kwa mama, mambo yaendelee. Lakini mimi kilichonifurahisha tu cha kwanza, Mama Dangote kupost. Hicho nimefurahi sana kwa sababu ni mtu ambaye wa kwanza nilikuwa nakipigia kelele. Jamani, hata kama mna tofauti, huo ni uswahili sana, yani kuonyesha kwamba hamuoni jambo linaloendelea. Hata usipopost kwa ajili ya Zuchu, basi post kwa ajili, yani kwa sababu ni mwanao tu anahusika ndani. Unashindwa kupost kwa sababu yuko na adui ambaye amekusababisha labda ukawa na kinyongo na sumu. Hapana, weka pembeni, posti. Na amesha posti, tunamshukuru Mungu na posti imeenda viral.
Unahisi shida ilikuwa ni upande wa familia ama ilikuwa ni tofauti kati ya Zuchu na Mama Dangote? Maana niliona interview siku ya baby shower pale, alifanya interview mama yetu Bi Khadija Kopa akasema kwamba wao hawana ukaribu ila hakuna shida. Ile kauli mimi kama sikuielewa vizuri.
Ya, si ndo maana nimekwambia kwamba kati ya Zuchu na familia ya Diamond kuna shida zinaendelea ndani.
Sio familia ya kina Zuchu.
Sio familia kina Zuchu. Familia kina Zuchu wako ready kwa chochote. Familia ya mwanamke mnapokuwa na mnaozesha, yani nyie mko ready kwa chochote kwa sababu upande wa kiume ndo una nguvu. Kwa hiyo Mama Dangote na Zuchu walikuwa hawako sawa hapo nyuma. Sijui kama sasa hivi watakuwa wameamaliza baada ya Zuchu labda kujifungua, lakini walikuwa hawako sawa kabisa. Ndio maana unaona kwa hawapostiani, Zuchu akitoa nyimbo hangaiki, sijui Zuchu birthday hangaiki, yani kila mtu yuko busy na mambo yake.
Zawadi ya baby shower ya Diamond ndio ilikuwa ni kuomba msamaha kwa Zuchu.
Yeah, ilikuwa ni kuomba msamaha. Yaani pale ulikuwa hajasamehewa bado, hata kuposti zile picha alikuwa bado hajasamehewa. Alafu ukiangalia ile baby shower vizuri, utamuona Zuchu is like nimechoka. Yaani ndio nakupenda, unanipenda, lakini kuna vitu umeshindwa kuacha. Kwa hiyo inabidi tu mimi nikae pembeni. Kwa hiyo mpaka inafikia hatua wanasema wameoana, lakini anasema baba wa mtoto wangu. Unajua baba wa mtoto wangu umezoeka kwa masingomaza. Lakini mtu uliyempa ujauzito, umemuoa, anasimama napenda kumshukuru baba wa mtoto wangu. Hiyo kauli kiukweli ilikuwa haijakaa sawa. Ni kwa sababu Zuchu tayari moyoni mwake ameshachoka. Na kaa na wewe lakini nadhalilika. Sasa ina haja gani? Kila mtu tu aendelee na maisha yake. Kwa hiyo ule uking'ang'a Zuchu sasa hivi kama ameupunguza.
Niliona interview ya Maimartha na nani na Tanasha. Alimuuliza pale akampa hongera akamwambia umesikia Zuchu amejifungua. Hivi Zari naye anaweza kaja akampongeza Zuchu eh? Inawezekana hata au Hamisa hivi.
Da, Zari wa nini hatumtaki bwana?
Mbona mmemkataa?
Hatumtaki. Anataka kutembelea upepo. Wewe sasa hivi Zuchu kazaa, umeona Diamond alivyo na furaha, ana enjoy kwa sababu kazaa kipindi kizuri, kazaa mtoto yani bila sheria sheria. Mimi sielewi kwa nini kwa Zari kulikuwa hakuna hii kuja kupongeza, kuja kunini. Labda ni kwa sababu ya malezi ya huko kwao waliopewa, lakini umeona sasa hivi anakuja watu wanakuja kupongezana, mkuzaa ni jambo la kupongeza.
Sasa hivi msimu mpya.
Diamond unaona anapokea wageni, anafurahia. Kwa hiyo kwa Zari kulikuwa kuna vitu vinaonekana vinazuiwa vingi. Kama Diamond alikuwa anaendeshwa kule.
Kweli?
Moja noti. Kwa Zari Diamond alikuwa anapelekeshwa bwana.
Yaani Zari alikuwa anampelekesha Diamond?
Sana.
Ah, we kichwa kile kipelekeshwa kweli na Zari kichwa kile kichwa.
We alikuwa anapelekeshwa Diamond vibaya mno. Sasa hivi Diamond ndo enjoy. Diamond alikuwa amemisi ile kuwa baba. Yaani unajua unakuwa baba, unaamka asubuhi, unaandaliwa na Zuchu chai, sijui nini. Unakaa, una mtu anakusumbua, mtoto anambia baba baba baba. Yaani yale ndo maisha ambayo Diamond amehamisi. Licha unaona hayo mengine alikuwa anaendelea endelea. Sasa mtoto ana watoto sita, kila sijui mtoto yuko na baba yake, kila mtoto yuko na mama yake. Hiyo furaha anaitoa wapi?
Tutegemee pia Aaliyah ataenda pale hospitali kweli?
Aende pale tumkate mguu.
Si wameenda wale wengine wa
Sikaenda nani? Miguel pamoja na Mchaga.
Migala.
Hali hawezi kuthubutu kuingia pale.
Sasa anaenda kutoa nani?
Wewe yule yuko upande wa mamko huko hawezi kuja.
Jamani amekuwa hayo tena?
Lakini pia hatumtaki. Asiende hospitali. Naenda kafanya nini? Mapema sana. Akata kwenda.
Kwa nini hamtaki? Kwa nini hamtaki?
Hatumtaki.
Eh?
Naongea kwa niaba.
Yaani wewe umeshakuwa upande tena wa Zuchu sasa hivi?
Mimi niko upande wa Zuchu hapo. Hali hatumtaki.
Kwa nini?
Hawana urafiki huo jamani wa kwenda kuonana.
Kwa shoga yake yule.
Ali alijifungua yeye, Zuchu alienda. Yeye kwa nini aje kule?
Kwani Ali naye amejifungua? Ili mbona jipya na lenyewe mjini?
Siongee.
Mtesi una vitu vingi.
Wewe hujaona huko ameenda Letotua.
Acha utani bwana.
Kaenda anahangaika nakwambia anamwinda.
Kweli.
Kaka Bigi amesema hamtaki tena.
Ah.
Inasemekana anaomba familia imrudishe kwa kaka. Familia Bigi mwenyewe Diamond Platnumz amesema jamani, niacheni nitulie na Zuchu wangu. Sitaki tena kuhangaika. Mtoto wa watu nimeshamtesa vya kutosha.
Si mke mdogo. Mke mdogo.
Hapana mke.
Mke mdogo. Watesi wamemkataa jamani.
Hatumtaki bwana. Watu wanapokuwa wana furaha na jambo lao mtoto, mwacheni wamlee mtoto wao vizuri. Mnaanza kuleta mambo tena vitu vingi, mnaanza kuleta watu wengi. Yeye mwenyewe anajua kabisa mimi hapa sitakiwi.
Hauna king'ang'a.
Sasa ule king'ang'a wake umezidi. Kwa sababu wewe unajua iko hivi. Mimi ninapoachana na familia iliyokuwa mume wangu, ninapoachana nayo ina maana mawasiliano Kuonana. Ikitokea tumesalimiana kwenye simu tu, hello jamani mnaendelea vizuri, kama mna mtoto, yani tuseme mmeenda mbali. Ila kama hamna mtoto, hamna cha simu, hamna nani, endelea na familia nyingine. Wewe unatakiwa uwe na mahusiano mengine, uende kudili na mahusiano ya huko upande wako mwingine na ndugu zake na watu wake. Lakini sasa kuto huko huko kwamba unataka kurudi,
Mara pap Aaliyah anamposti Zuchu, hongera sana shoga yangu.
Hawezi. We.
Lolote linaweza ikatokea Mtesi.
Baby shower umeona tumemweka Minali pale. Si hatuna akili timamu. Yes ndo presenter upande wa usafiri.
Jamani, mbona mnaenda extra miles jamani mpaka mnampunguza kwenye baby shower?
Yani ni kwamba tu yeye mwenyewe anakojiweka, anapojiposition ndo kubaya. Hatusemi kwamba awe na ugomvi na familia ya kina Mama Dangote, lakini usiweke ule ukaribu wa kuonyesha kwamba mimi namkomoa Zuchu. Yaani wewe mpaka leo anaenda Retotua kufanya nini?
Lakini si ndo alianza lakini.
Wote.
Lakini si ndo alianza.
Muda wote unahangaika na Mama Dangote. Wewe ukawa mwenyekiti wa shughuli ya Mama Dangote kweli?
Sasa mama ndo kamchagua, utamkataza?
Mama ana watoto wake kibao wa kuwapa hizo kazi. Kwa nini Ali?
Mama ndo kataka.
Yuko mbele mbele fronti.
Aaliyah mzungu. We. Aaliyah mzungu.
Ama la uzungu mbona kaka hamtaki?
CARRYMASTORY Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.